Nimekuja mahsusi kwa ajili ya jambo ambalo lilitokea Arusha, na wako wengine wameniona huko nje wakati akambona haupo kwenye kampeni ya rafiki zako wanaogombea. Nikawaambia mimi ni mwajiriwa wa Young Africans na kwa utaratibu kama sehemu, I'm sorry, my president of football, nimeomba radhi kiungwana, na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea, na mimi niseme nilikosea. I'm sorry guys, I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, halafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Nikamtafuta jioni sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya uraisi, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. Sema hivi, mimi nikamwambia sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nikasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kenda zangu hotelini, nikarudi. Baadaye nikarudi hafta mpira ulivyoisha, tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa hiyo tukasalimiana, tukapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi, kwa sababu ya okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyotumia.